Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa siku ya leo kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kujifunza au kumwabudu yeye pia na kusikia neno la Mungu. Mchana wa leo naomba tufungue Biblia zetu kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6. Tutasoma kuanzia ule mstari wa 8 hadi wa 23. Wafalme wa Pili sura ya 6 tutasoma mstari wa 8 hadi wa 23. Basi tasoma. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharisha. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio upande wetu, walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia, Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii siyo na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho, wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona, akamwambia Elisha, E baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, na walipokwisha kula na kunywa, akawaacha waende zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu uliye hai, nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Umenipa kibali kusimama mbele ya watoto wako, ukanijalie kunena yale uliyoyaandaa kwa ajili ya watu wako, ukanitumie kama chombo chako, mfalme wa mbinguni.
Fungua mioyo yao pia wapate kupokea kile ambacho Mungu umekiandaa kwa ajili yao. Roho yako Mtakatifu akaseme na kila mmoja, tupate kupokea kutoka kwako. Baba, tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinasema Bwana yuko upande wako. Bwana yuko upande wako. Habari hii tuliyoisoma ni habari ambayo inaelezea vita ambayo ilikuwa katikati ya Washami na wana wa Israeli. Tunaona kwamba Washami walikuwa wanapanga vita kwenda kuwapiga Israeli, na sio vita ya mara moja wala sio vita ya mara mbili. Kila wakati walikuwa wanajiandaa, wanajipanga na majeshi kwenda kuwapiga Israeli. Lakini tunaona kwamba vita hii alikuwa haifanyiki kwa sababu Mungu alikuwa anaingilia kati, ambapo tunaona kwamba mwisho wa siku vita hii ilikuja ikaisha kwa ushindi wa ajabu. Na habari hii inatupa uhakika wa kwamba Mungu ni Mungu mkuu, na Mungu ana mamlaka, na Mungu ana nguvu, na Mungu anaweza yote. Kwa hiyo napenda tujifunze masomo machache mchana wa leo kutoka katika vifungu hivi. Somo la kwanza tunajifunza kwamba Mungu anajua yote. Mungu anajua yote. Ukiangalia habari ambayo tumeisoma kuanzia mstari ule wa 8 hadi wa 12. Naomba tusome tena mstari wa 8 hadi wa 12. Anasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema kituo changu kitakuwa mahali fulani. Unaona, hii ni mipango ya adui. Alikuwa anaandaa, anakaa anashauriana na watu wake, wanajipanga kwenda kumpiga Israeli. Kwa hiyo wanakaa wanashauriana, wanaweka mpaka vituo, wanatengeneza strategies, mipango mkakati, yani wanatengeneza mpango mkakati kwamba ili tumpige lazima tuende mahali fulani, tukae mahali fulani, tukae mahali fulani. Na tunaona lakini mstari ule wa 9 nasema ya kwamba mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali pale, mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipomwambia na yule alipoambiwa na mtu wa Mungu na kuhadharisha, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala mara mbili. Tunaona ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini tunaona kwamba kwa nini tunasema Mungu anajua yote? Kwa sababu mipango hii ilikuwa inafanyika pasipo wana wa Israeli kujua, pasipo Elisha kujua, pasipo mtu yeyote kujua. Ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika katika kificho. Adui wanapanga mipango yao, wanafanya maandalizi yao, wanajiandaa ili waende wakafanye. Lakini kwa sababu Mungu anajua, akamjulisha Elisha, akamwambia kuna vita inakuja, nenda akamwambia mfalme. Kwa hiyo tunamuona Elisha anamwandaa mfalme, anamwambia jihadhari, Washami wameandaa vita. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba Mungu tunayemwamini, Mungu tunayemtegemea, Mungu ambaye tumeamua kumfuata ni Mungu anayejua mawazo hata kabla hayajatoka, anajua hata vile vilivyofichika ambapo vinaandaliwa kwa ajili yetu. Mungu wetu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba tunakwenda kukutana na nini. Anajua hata ambacho sisi hatujawahi kukiona kwa macho yetu wala hatukitarajii, yeye anaona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni yeye yule jana na leo, hajawahi kubadilika, ambaye alikuwa anajua yote wakati ule wa kipindi cha Elisha na wana wa Israeli na akawaokoa. Ni Mungu yule yule yuko pamoja na sisi. Yawezekana kuna mahali unapita, Mungu anajua. Yawezekana kuna changamoto unaipitia, Mungu anaijua. Tena yeye anajua ni kwa nini hiyo changamoto inatokea.
Yeye anajua mpaka chanzo cha changamoto na anajua ni nini kilicho mbele yako. Hata vingine ambavyo wewe haujaviona, yeye Bwana tayari amekwisha kuviona. Kama kuna watu wanakuwazia mabaya, wakati mwingine tunatembeaga na marafiki. Wewe unafikiri una rafiki, lakini kumbe sio rafiki. Yeye anajua anachokitafuta. Yeye Mungu anamjua, amekwisha kumuona na anajua nia yake, anayajua mawazo yake. Wewe unafurahi, mnacheka, mnakula, Mungu anasema huyu sio, umepotea, huyu sio rafiki yako. Yeye anajua. Tufanyeje? Tuogope? Hatuogopi kwa sababu Mungu yuko katikati yetu, Mungu yuko upande wetu. Kama mtu anaandaa mishale, kama mtu anaandaa vita na mimi, Mungu anayejua atanitetea. Kwa hiyo tunaona kila wanapojiandaa anatuma wajumbe, kila wanapojiandaa anatuma wajumbe. Sasa mfalme wa Shamu anashangaa, ni nini hii? Kwa nini napojiandaa nashangaa vimepanguliwa, mipango yake haifanikiwi. Siku wakienda kule wanakuta hakuna mtu wa kwenda kumpiga, au wanakuta nao wamejiandaa. Biblia haijaeleza kwa kina nini kilikuwa kinatokea. Ukisoma mstari ule wa 11 na 12 nafikiri, basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Yaani mfalme alikuwa anashangaa kwa sababu mipango walikuwa wanaipanga, walikuwa wanaipanga kwa siri sana. Lakini anashangaa kwa nini Israeli wanajua na kwa nini wamejiandaa. Akafikiri kuna mtu analikisha taarifa. Akafikiri lazima kuna mtu ambaye yuko katikati yetu, yuko miongoni mwetu, lakini si wa upande wetu. Kwa hiyo huyu anapeleka taarifa. Akawakamata akamwambia, leo mtaniambia ni nani miongoni mwenu ambaye yuko upande wa mfalme wa Israeli. Haiwezekani sisi tupange mipango huku na mfalme wa Israeli ajue. Wasijue kwamba Mungu anajua yote. Wasijue kwamba Mungu yuko kazini, anafuatilia, anawalinda watu wake. Anapowalinda, akiona wako hatarini, anawajulisha. Ndivyo Mungu wetu anavyofanya hata kwetu sisi leo, kwa sababu anatujua. Ndiyo maana anatuepusha, ndiyo maana anatuhadharisha, ndiyo maana anatuokoa. Mara ngapi tumeokolewa, wakati mwingine kwa kujua na wakati mwingine kwa kutokujua. Yaani hatujui nini kinaendelea, lakini unashangaa Bwana amekuokoa kwa sababu anajua. Yawezekana ungepita pale ungeangamia, lakini mkono wake unakinga, haupiti njia ile. Nakumbuka kipindi mwaka fulani ule wa mwaka wa MV Bukoba. Kwa mara ya kwanza mimi ilikuwa nisafiri kwenda Bukoba. Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijawahi kwenda Bukoba, lakini kama nimealikwa kwenda Bukoba, tumealikwa wengi kwenda Bukoba wanawake, na kila mmoja akawa anakata tiketi. Ninashangaa ni nini kilitokea. Wote wanakata tiketi. Mimi kila nikinyanyuka kwenda kukata tiketi nashangaa tu kuna kitu kimetokea, nimeshindwa kwenda. Kuna kitu kimetokea, nimeshindwa kwenda. Kila nikitaka kwenda, yani kitu tu kinatokea, nashindwa kwenda, lakini nilikuwa sijui ni nini. Na mimi nina hamu ya kwenda Bukoba. Nikamtuma mtu aende kunikatia tiketi. Alipoenda akashindwa kukata tiketi, akakuta gharama zimepanda, nafasi hakuna, akarudi. Baadaye wakaondoka. Na siku hiyo ndio MV Bukoba ilitokea. Kwa hiyo mimi ningeenda Bukoba kwa mara ya kwanza, nikaenda kuishia majini. Kumbe Mungu alijua. Sisemi kwamba wale walioangamia Mungu hakujua, lakini kila mtu Mungu ana kusudi. Yale yanayoyaruhusu yatokee, anayaruhusu kwa makusudi yake maalum. Lakini kumbe Mungu pengine alikuwa ananitaka mimi niendelee kuishi, niendelee na huduma kama ninavyohudumu sasa. Biblia inatuambia kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 5, anasema ninyi munalindwa na nguvu za Mungu.
Tunatembea bila kujua tunatembea katikati ya vitu gani, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wetu, kwa sababu Mungu yupo katikati ya maisha yetu, basi sisi anatulinda. Kwa hiyo tunaona alikuwa akiwalinda, akawa akiwajulisha nini kinaendelea. Tunaona mstari ule wa 12 anasema mmoja wa watumishi wake ndio akamfumbua akili akamwambia, hapana, hakuna mmoja wetu aliye wa upande wa wana wa Israeli. Akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Kwa hiyo Mungu akawa anaongea, wakipanga kule, yeye anatuma taarifa, anapeleka, anapeleka. Kwa hiyo Mungu wetu ana nguvu. Tuamini kwamba Mungu wetu ana nguvu kusoma mazingira, kusoma nyakati, kusoma mawazo, hata nia iliyo ndani ya mtu. Hapa tulipokaa sisi wote, Mungu akitutazama anatujua. Waliokuja kuabudu kweli kweli, Mungu anawaona na anawajua. Waliokuja kwa sababu zao wenyewe, Mungu anawaona na anawajua. Wanaopokea neno la Mungu, Mungu anawaona na anawajua. Kila mmoja Mungu anamuona na anamjua. Ukitoka hapa wewe hujui utakutana na nini kule, lakini Mungu amekwisha kuitazama hadi njia yako, anajua kuna nini. Kama kuna hatari amekwisha kujipanga, anajua afanye nini ili wewe apate kukuokoa. Huyu ndio Mungu wetu. Katika Waebrania sura ya 4 na mstari wa 13 anasema hakuna kilichofichika kwake. Waebrania, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ana mambo yetu. Yaani mambo yako wewe unaweza ukamficha mchungaji wako hajui, lakini Mungu anayo mambo yako yote kwenye kiganja chake. Kama wewe una pretend unakuja, kuna kipindi tulikuwa na watu hapo wanakuja, sisi tunaabudu, wanabeba vipochi vyetu, si ndio? Unajiuliza nani kabeba vipochi? Maana sisi wote tulikuwa tunamwabudu Mungu. Zakayo akiimbisha wote tunacheza. Yaani ukitafakari kwa akili za kibinadamu unajiuliza, hivi uwepo wa Mungu uliokuwa mahali hapa ni nani anaweza akavuta pochi ya mwingine wakati sisi wote tunaabudu? Kumbe sisi tuko utupu, anawajua. Hata kama hatukuwahi kumkamata, lakini Mungu anawajua. Aliwaacha kwa kusudi maalum, lakini anajua chochote kinachotokea katika maisha yako, Mungu anajua. Maana sisi wote tuko utupu mbele zake. Anayajua mawazo yako, anaijua nia yako ya ndani, anajua kila kitu kuhusu wewe. Hatuna sababu ya kuogopa. Hata maadui zetu hatuwaogopi kwa sababu Mungu anawaona na anawajua. Na kama anawajua hawezi kuacha tu. Ndio tunaingia kwenye somo la pili. Ujue kwamba Mungu ni muweza yote. Mungu wetu ni muweza wa yote. He is omnipotent God. Hajui tu akaishia hapo. Anajua, lakini pia ana nguvu na mamlaka. Uweza wote uko katika mikono yake. Hakuna jambo linaloshindikana kwake. Hakuna jambo asiloliweza. Ukisoma sasa mstari ule wa 13 hadi 17 unadhihirisha uweza wa Mungu. Anasema sasa huyu ni mfalme wa Shamu. Si ameshajua sasa kwamba Elisha yule nabii ambaye yuko katikati ya Israeli ndio anaambiwa na Mungu na anapeleka taarifa. Wakajua kwamba yeye ni muonaji na ndiyo maana anakwenda kupeleka taarifa. Akasema sasa huyu inabidi tumteke, tumkamate, tumteke ili asipeleke habari tena. Wasijue kwamba wanadili na mtu wa Mungu ambaye amezungukwa na uwepo wa Mungu, ambaye Mungu yuko upande wake. Akasema enendeni mkaangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa alishafanya na upelelezi, yuko wapi huyu ili tukamkamate, tumlete, tumweke mateka ili habari ziachie kwenda huko. Kwa hiyo akapeleka huko farasi Na magari na jeshi kubwa wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira ule mji. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Hebu tunaona kwamba Washami walipojua kwamba Elisha yuko Dothan, ni mtu mmoja anatafutwa, lakini unaangalia unaona jeshi kubwa likapelekwa. Tunaambiwa kwamba jeshi la watu, sio mtu mmoja askari akamfunge na pingu. Jeshi, yani kama jeshi la Tanzania wajiandae kuja kukamata mtu mmoja. Ndio ujue kwamba mambo yalikuwa serious, haikuwa mchezo. Washami hawakuwa na utani. Walisema tukituma mmoja huyu bwana anaweza akaponyoka, Mungu wake akampa habari alafu akatuponyoka. Sasa twende majeshi, akipata habari, akijaribu kuponyoka hatapata mahali pa kupenyea, kwa sababu walizunguka mji wote. Maana yake kama ni mji wa Dar es Salaam, yani kona zote za Dar es Salaam, huwezi kwenda Morogoro, huwezi kwenda Bagamoyo, huwezi kwenda Lindi, huwezi kwenda popote, kwa sababu wamezunguka mji, asipenye. Ndivyo ilivyo hata kwetu, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tumezungukwa na vita kila mahali. Lakini sasa cha ajabu, walipofika amezunguka yule mtumishi akatoka nje asubuhi na mapema, kwa sababu yeye alikuwa mtumishi wa Elisha. Kwa hiyo ni lazima amke akafanye shughuli zingine. Alipotoka nje, tunaambiwa ya kwamba akakuta hayo magari na farasi na kila kitu, akashangaa mji wote umefurika. Akasema, ole wetu, tumekwisha. Bwana wangu, tufanye nini? Tufanye nini? Kwa hali ya kawaida ilikuwa ni hali ya kutisha. Kwa macho ya kawaida ilikuwa ni kitu kinatisha ambacho kila mmoja angeweza kupaniki na kuchanganyikiwa. Tunapitaje mahali hapa? Tunaponaje mahali hapa? Lakini Mungu alivyo wa ajabu, kwa sababu Elisha alimjua Mungu wake. Alijua kwamba Mungu wake anajua kama kuna vita Mungu alishaiona na pengine alishamuonyesha, amemuonyesha majeshi ya mbinguni yametanda, yamemzunguka. Akasema, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, tazama, yaani kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto. Wale wamekuja na magari ya kawaida, Bwana akaleta magari ya moto yamemzunguka Elisha pande zote. Wanahangaika kuuzunguka mji, yeye kaleta majeshi yake ya mbinguni yamemzunguka mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna sababu ya kuogopa kitu chochote, kwa sababu Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwamini ni Mungu mkuu anayemiliki majeshi yote ya mbinguni na duniani, majeshi ya ulimwengu wa roho na majeshi ya dunia hii, yote yako chini ya mamlaka yake. Wamekuja na magari, akasema nitawafundisha nyinyi, hamumjui Elisha ni nani. Yule ni mtu wangu mimi, lazima nimlinde, maana yeye ndio msemaji wangu, maana yeye ndio mtumishi wangu. Mtahangaika lakini hamtampata, mtakuja na majeshi na mafarasi. Mungu akaleta majeshi ya moto kwa ajili ya kumlinda. Hapigi vita, kazunguka tu, leta mishale yako, itakutana na moto, inalipuliwa. Ndivyo watakatifu wa Bwana Mungu anavyotulinda. Wataleta mishale, watakutana na mishale ya moto. Wataleta magari yao, watakutana na magari ya moto.
Ni muweza wa yote, ana nguvu zote, anaweza yote, hakuna lililo gumu la kumshinda. Ni adui gani anaweza kukutisha wewe? Adui gani atanitisha mimi? Magonjwa, shida, maadui, njaa, bosi wako kazini, kazi yako, hakuna. Bwana anamiliki, Bwana anatawala kila mahali. Kwa hiyo tunaona, lakini hatuwezi kuona haya. Ni mpaka pale tunapoweza kuwa na macho ya rohoni kuona kwamba Mungu yuko upande wetu, kuona kwamba Bwana anapigana vita vyetu, kuona kwamba Bwana ndiye mlinzi wetu, anatulinda. Maana kuna watu wengine wanaishi maisha ya hofu. Mimi zamani huko kijijini nilipokuwa nimekulia, kulikuwa na watu sana wanaogopa wachawi. Na bahati mbaya sana sana, mtu yoyote alikuwa akizeeka kule kijijini anaitwa mchawi. Juzi tulikuwa tunaongea na mume wangu akasema, inabidi tupunguze kwenda kijijini maana tumeshazeeka. Tukifika tu anasema vile vichawi. Au akiona tu kuna familia kuna wazee wanasema ni wachawi. Sasa watu walikuwa wanahama usiku, wanafikiri tu wakipatwa shida wanasema kuna wachawi wanaturoga, wanahama wanaenda kijiji kingine. Wakifika huko nako watakuta kuna wazee. Mnajua kwamba kanda ya ziwa watu wazee walikuwa wanachomwa, wanauawa, wanakatwa mapanga, si ndio? Wanakatwa mapanga simply because ni wazee. Na kwa sababu watu wanaishi kwa hofu, akikutazama na macho yalishapuliza moshi siku nyingi, yamekuwa mekundu, unasema ananiroga, wanahama, wanakimbia. Nataka nikuambie mchana wa leo, hauhitaji kukimbia kitu chochote, hauhitaji kuogopa kitu chochote, hauhitaji kwenda popote. Bwana yuko pamoja na wewe na jicho lake likikutazama, anakulinda. Unaogopa nini? Mchawi aje? Atakuta Mungu na magari yake, malaika zake wamekuzingira, atarusha mishale yake, haitafanya kitu. Itakuwa kama ile vita ya majimaji. Wanarusha makombora, wanashangaa, kumbe maji, hakuna kitu, kwa sababu Mungu anapigana vita vyetu. Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona sasa, kwa sababu Elisha alikuwa hawezi kumconvince, yani alikuwa hawezi kumshawishi mtumishi wake aelewe nguvu za Mungu, kwamba Mungu, unajua kuna watu wengine wanaishi kimwili mwili na hawawezi kuona mambo ya rohoni. Akasema huyu nikimwambia Mungu walio upande wetu ni wengi, yani nahisi alikuwa anamtazama. Yani unajua vilivyoandikwa ni summary. Kwa inawezekana alipomwambia walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao, alimwambia kama, naona alimwangalia akamwambia, Bwana naona wewe, nahisi kama na wewe sasa vita hii imekuchanganya, umechanganyikiwa, umeanza kuongea vitu ambavyo havieleweki. Yaani wewe jeshi hili alafu unasema kuna jeshi lingine ambalo ni kubwa kuliko hili. Hivi jeshi linalozunguka mji mzima, kuna jeshi gani lingine? Alafu anashangaa kwa sababu mfalme hana habari, ameliandaa jeshi saa ngapi mfalme wa Israeli? Maana hapo hajashirikishwa, hajui. Kwa hiyo mtumishi wa Elisha akabaki anamshangaa Elisha. Ndipo tunamuona Elisha akasema, Mungu, inabidi umfungue macho huyu mtumishi apate kuziona nguvu zako, apate kuona uweza wako, apate kuona mambo makubwa ambayo wewe unaweza ukayafanya. Akapiga magoti akasema, Mungu, ninakuomba mfungue macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akufungue macho mchana wa leo upate kuona nguvu za Mungu. Bwana akufungue macho mchana wa leo upate kuona uweza wake. Akamfungua macho, akashangaa, jeshi kubwa linamlinda Elisha. Kwa hiyo tunahitaji macho ya kiroho, lakini pia tunahitaji kumwomba Mungu atuonyeshe, aseme na sisi ili tupate kujua. Yamkini umekuwa unahisi kwamba Mungu haoni yale unayoyapitia, Mungu haione vita yako, Mungu labda amekuacha.
Vita unapambana wewe mwenyewe. Mchana wa leo nataka nikuambie ya kwamba vita ulio nayo sio vita yako wewe peke yako. Mungu yuko upande wako, anakupigania pande zote, anakulinda pande zote, anapigana kwa niaba yako. Neno la Mungu linatuambia katika Warumi sura ya 8 na mstari wa 31, anasema kama Bwana yuko upande wetu, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wako, ni vita gani iliyo juu yako? Bwana akiwa upande wako, ni kitu gani ambacho kinaweza kikakushinda wewe? Hakuna. Bwana akiwa upande wetu, Biblia inaendelea kusema katika Warumi hiyo hiyo ya kwamba sisi tunakuwa washindi na zaidi ya kushinda. Tunamuona Elisha sasa, mwisho wa siku anakuwa mshindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana yuko upande wake, anapigana vita kwa niaba yake. Wakati mwingine Mungu anapigana vita vyetu wakati sisi tumelala usingizi, tunaota ndoto. Bwana yuko kazini 24/7, halali wala hasinzii. Wakati wewe hujui kuna nini, Bwana yuko kazini kwa ajili yako. Mshangilie Bwana kwa sababu yeye ni Mungu mkuu. Wakati wewe hujui kuna vita, yeye Bwana anapigana vita vyako, anapambana vita vyako, anapambana kukulinda, amekutengenezea ngome. Ndio maana Daudi anasema Bwana ni ngome yangu na mwamba wa wokovu wangu. Anamtambua Mungu kama ngome yake, anamtambua Mungu kama mwamba wa wokovu wake. Mwamba wa wokovu wetu ni Mungu mkuu. Yeye ni ngome imetuzingira. Yeye ni mwamba. Mwamba ni jiwe ambalo unaweza kujificha chini yake, wala hakuna kitu kinaweza kikakudhuru. Somo la tatu, pamoja na kwamba Mungu ni muweza wa yote, lakini ukumbuke kwamba maombi ni ya muhimu katika kila hali, katika kila mazingira. Mungu wetu hafanyi automatically. Ametupa na sehemu yetu. Hata unamuona Elisha, ukisoma mstari ule wa 18 hadi 23, anasema na walipomteremkia Elisha akamuomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Ukisoma habari za Elisha, Elisha alikuwa ni nabii ambaye alifanya miujiza mingi sana. Lakini Elisha huyu alikuwa hafanyi miujiza tu automatically. Elisha alikuwa muombaji. Maisha yake alikuwa kila kitu kabla hakijafanyika Elisha aliomba. Pamoja na kwamba anatambua kwamba Mungu yuko upande wake na amemwambia walio na sisi ni wengi kuliko walio upande wao. Anajua kwamba Mungu yuko kazini, lakini hakurelax akakaa akasema Mungu anakwenda kupigana vita vyangu. Tunamuona adui bado waliendelea kuja, hakusubiri Mungu awayeyushe kama umande. Tunaambiwa walipomfuata Elisha alimuomba Mungu. Watu wengi tunapokutana na changamoto tunashindwa kumuomba Mungu, tunaanza kusema Mungu mwenyewe anajua, Mungu wangu ni mkuu. Mungu ni mkuu siku zote, lakini imetupasa sisi tumlilie, tumuite, tumwambie Mungu, kwa kweli mimi hapa kwa nguvu zangu siwezi. Tunamuona Elisha akamuomba Mungu. Ukimuomba Mungu atakusaidia, halafu anakupa hata hekima, kwa sababu kila changamoto inakuja kwa namna yake. Yaani changamoto zote hazifanani. Kwa hiyo unapoamua kuomba Mungu katika maombi haya, Mungu hata anakuongoza uombe namna gani. Tunaona Elisha badala ya kusema sasa Mungu amulisha yale mafarasi ya moto ya waangamize, ni ajabu. Hakumwambia Mungu kwamba sasa majeshi yako yawapiga majeshi haya ili wajue taifa la Israeli wajue kwamba Mungu yupo katika Israeli. Mungu akasema hapana, Maana hawa watabaki kusimuliana, lakini hawa wanaopigana na mimi hawatapata fursa ya kumjua Mungu ninayemtumikia, hawatapata fursa ya kumjua Mungu wangu. Akasema, Mungu, ninaomba wapige na upofu, wakinifikia wasinijue. Wako na yeye lakini hawamjui, kwa sababu Mungu amewapiga upofu. Wanafikia wakaona ni mwanaume tu, wakamuona huyu ni Mwisraeli tu. Naye akawasogelea akamwambia, mnamtafuta nani? Tunamtafuta Elisha yule nabii. Akamwambia, mmepotea njia, hayuko hapa, twendeni niwapeleke aliko. Upofu sio upofu wa macho haya, ulikuwa ni upofu wa kiroho, kwa sababu macho walikuwa nayo. Kwa jeshi lile wangekuwa vipofu wa macho, ingekuwa hata ngumu kuwaongoza kuwafikisha Samaria. Lakini inaonekana walikuwa wanaona, lakini hawawezi kuelewa Mungu anayoyafanya katika ulimwengu wa roho. Nataka nikutie moyo, watu wa kawaida hawawezi kuelewa vile vitu ambavyo Mungu anavifanya katika ulimwengu wa roho. Watakuona tu kama mwenzao, watatembea na wewe kama mwenzao, lakini kumbe wewe ni wa tofauti, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko wao. Akawaongoza wakafika mpaka Samaria, mji mkuu wa Israeli wakati huo, ambapo na mfalme anaishi ambaye walikuwa wanaenda kupigana vita na yeye, kwa sababu enzi zile mfalme alikuwa na yeye anaenda vitani na majeshi yake. Walipofika katikati ya Samaria, ameshamjulisha na mfalme, wale watu Bwana nimewaleta mwenyewe, nimewaleta. Elisha tunaona tena akaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata, hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, maanake akaomba, Bwana uwafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Maombi yako yanaweza kubadilisha hali yako, yanaweza kubadilisha mazingira yako, yanaweza kubadilisha kitu chochote, yanaweza kubadilisha vita ulivyo navyo, yakapindua na kupindua na kupindua mpaka watu wanaokuzunguka wanasema, ha, ni nini hiki? Akaomba Mungu wafumbue waone, wakafumbuka macho, wako katikati ya Samaria. Badala ya kumteka, waliokuja kumteka wakajikuta wako mateka chini ya mfalme wa Israeli. Wako katika himaya ya mfalme, na mfalme ana mamlaka, maana mfalme alikuwa na mamlaka ya kufanya kitu chochote. Mungu anaweza kuwaleta adui zako mbele yako hivi ukawatazama, kwa sababu Mungu ni muweza wa yote. Maombi yako yanaweza yakamleta adui mbele yako ukamuona na akasikia aibu. Pastor Wali Jumapili alikuwa anahubiri, akaongea habari ya shame, aibu. Aibu ni nini? Ni ile hali ya kuonekana mjinga. Yaani unajikuta kuna kitu ulikuwa unafanya, mwisho wa siku ukijiangalia unahisi kwamba umefanya kituko, umefanya kitu gani? Yaani unaanza kusikia aibu. Walisikia aibu kwa sababu umekuja na mafarasi na mabunduki na mikuki, alafu umetekwa na mikuki yako umeshikilia. Wametekwa na mikuki yao na magari yao na mafarasi yao, wako chini ya mfalme wa Israeli ambaye anaongozwa na Bwana wa majeshi tunayemwamini. Endelea mstari unaofuata. Imagine, naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, "E Bwana wangu, niwapige? Niwapige?" Ungekuwa wewe unafanyaje? Adui yako ameletwa na Mungu mwenyewe mbele zako. Huyu ndiye ambaye amekuwa anakuchongelea kazi yako iharibike. Huyu ndio amekuwa anakuchongea ili ukose kazi, alafu analetwa mbele yako hapa, alafu na wewe una cheo, unamfanyaje? Fukuzilia mbali huko. Huyu ndio amekuwa analeta kiwingu kwenye maisha yako.
Kwenye familia yako, fanyaje? Tupilia mbali kwa haraka haraka. Unaweza ukasema jino kwa jino. Si unaona? Ukisoma akili tena ninapenda tafsiri ya Kiingereza. Kiingereza mfalme wa Israeli amesema hivi, my father, should I kill them? Should I kill them? Hapa anasema niwapige, kule amesema niwaue. Deep down, yani ukichunguza moyo wa mfalme wa Israeli ni ile tu amefanya kupindisha swali. Alikuwa anataka kusema ninawaua, nawaua maana Bwana amewaleta mikononi mwangu, lakini kwa sababu aliheshimu mamlaka ya Elisha ambaye ndio alikuwa mshauri wake, akasema hapana, ngoja nisifanye maamuzi yangu mimi kama mimi, nimsikilize mtu wa Mungu anayesemeshwa na Mungu aniambie cha kufanya. Inatuashiria nini? Inatuashiria kwamba katika kila mazingira na katika kila changamoto tunayoipitia tusifanye maamuzi kiholela, tumuombe Mungu ili atupe hekima ni namna gani ya kushughulika na changamoto unayokutana nayo. Tusishughulike na changamoto namna yoyote ile. Akamuuliza Elisha, na kwa sababu Elisha pia alikuwa anamuomba Mungu, Mungu tayari alishamwambia hapana, hawa sio wa kuwaua, kuna kitu wanatakiwa kujifunza. Twende mstari wa 22. Tunaona Elisha akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Ni aibu kubwa kubwa kubwa. Akamwambia, yani wewe usihangaike, unawaua wa nini? Wameisha kufa, yani wako wamekwisha, hawana nguvu tena. Upanga wako ni upanga wa nani? Hakuwa amewapiga kwa upanga. Upanga wa Mungu umekwisha kuwatandika, hawana nguvu tena, wamekwisha, hakuna kingine cha kuongeza. Adui yako Mungu atamwaibisha, na Mungu akimwaibisha hautakuwa na cha kuongeza. Umwache Mungu afanye kazi yake. Anasema kisasi ni juu ya Mungu. Sasa Mungu akaamua kulipa kisasi, na kisasi chake kwa kipindi hiki hakikuwa cha upanga, kilikuwa ni kisasi cha aibu. Akawapiga aibu, kaambia wako mikononi mwako, wamekwisha, hawana kazi, hauhitaji kuwaua. Bwana amekwisha kupambana nao, wako chini yako. Lakini waonyeshe kwamba Mungu ni wa rehema pia, waonyeshe tu kwamba Mungu anawapenda. We walishe, waandalie chakula. Mstari wa 23, basi akawaandalia chakula tele, tena sio kidogo. Neno lile la Yesu likatimia, adui zako walishe. Akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Napenda kale kakipengele ka mwisho, na vikosi vya Shamu. Hata wakati nasoma nilisisitiza, na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Na vikosi vya Shamu havikurudi tena katika nchi ya Israeli, kwa sababu Mungu wa Israeli ameamua kuwaaibisha. Wakati mwingine hauhitaji kumwangamiza adui yako, muache aishi ili na yeye ajifunze kumuona Mungu wako. Amuone Mungu wako, azione nguvu za Mungu wako, ayaone mamlaka ya Mungu wako. Elisha aliamua, Mungu aliamua kupitia Elisha kumwambia kwamba usiwaangamize ili wajue kwamba Mungu ana mamlaka, Mungu ana nguvu, Mungu ni mkuu juu ya vitu vyote. Maana wangeangamizwa, historia wasingeipata. Na wangesema wale waliokuwa wamebaki, majeshi yale waliokuwa wamebaki, wangesema wale walioenda ni wajinga, tungeenda sisi tungewaua. Sasa akawaacha waende wakasimulie kwamba ndugu yangu, sisi sio wajinga, tumekutana na Mungu wa Israeli, tumekutana na Mungu wa Elisha, tumekutana na Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu, tumekutana naye huko. Ametushangaza, ametuteka mateka, akatupeleka kwa mfalme.
Mfalme walienda kumpelekea mfalme wao. Tusiende tena huko, huko hakuendeki. Yuko Bwana wa majeshi. Ndivyo adui zako watakavyosema, kwa awali hakuendeki, maana yuko Bwana wa majeshi. DPC hakuendeki kwa sababu yuko Bwana wa majeshi. Watumishi wa Mungu hakuendeki kwa sababu yuko Bwana wa majeshi. Adui hatarudi tena. Akisha kuaibika hawezi kurudi tena, atatafuta kwingineko. Historia inasema kwamba katika rijimu, katika utawala wa mfalme aliyekuwa anatawala kipindi hicho, Washami hawakuweza tena kushambulia Israeli mpaka alipokuja mfalme mwingine. Ndio tunaona ya kwamba walikuja tena wakauzingira mji, lakini bado Mungu alivyo waajabu akawatumia wakoma wanne wakapiga vishindo, adui wote wakakimbia. Haijalishi, kwa sababu si nguvu zako, sio nguvu zako, sio akili yako, ni uweza wa Mungu na maombi yako. Yamkini uko mahali hapa umekuwa unafikiri kwamba Mungu haoni yale yote ambayo unayapitia katika maisha yako, kwamba Mungu haoni changamoto unazozipitia. Mchana wa leo nataka nikutie moyo kwamba Mungu anaona yote unayoyapitia. Na kama unaona bado hajafanya kitu, yeye anazo sababu zake kwa nini hajafanya, lakini yuko kazini, anafanya kazi. Yamkini haujauona ushindi, yamkini haujaona matokeo. Yeye ni Mungu anayeweza kukulinda, anaweza kukubariki, anaweza kukuponya, anaweza kufanya kitu chochote. Kama hajafanya, yuko kazini anafanya. Ni vile tu wewe pengine hujajua kwamba yuko kazini na ushindi wako unakuja. Lakini kitu cha msingi, omba. Endelea kuomba. Endelea kuomba nao utamuona Mungu katika maisha yako. Pengine unasema mimi siwezi, naona hii imezidi. Lakini kumbuka katika mazingira haya Elisha aliomba na Mungu alionekana. Na Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Ataendelea kufanya siku zote.